Ni mshabiki kindakindaki lialia wa Simba. Kwa mechi ya jana, namna nilivyoiangalia mimi, wamecheza kwa kuchambua, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa kiasi chake, lakini timu yetu bado. Tusiongopeane kwamba tuna kitu tunaweza kukipata kwa msimu huu hapa, isipokuwa muunganiko wa ile timu siuoni bado haujakaa. Labda mwalimu aongeze jitihada za kuifanya timu na umoja. Kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa jitihada peke yake binafsi wameonyesha, lakini sio kwa sababu tuna muunganiko wa timu inaweza kaenda kubato kutafuta labda ubingwa. Uongo ni uongo. Tuongeze labda jitihada za mazoezi, wachezaji waongezewe mazoezi, tunaweza tukapata kitu, lakini bado hatujui na timu ya ushindani kwa kiasi hicho. Wazo langu naweza nikalitoa nikamshauri mwalimu kama mwalimu na uongozi wa Simba waongeze dozi ya mazoezi, ikiwezekana watafute mwalimu wa fiziki mzuri. Timu bado, hata muunganiko kwa kila aliyetazama mechi ya jana anakuambia lawama zote unazosikia ni kwa sababu timu haijaonyesha kitu ambacho wanatarajia watu.
Kuhusu mechi ya jana, nilivyoitizama mechi ya jana niligundua yafuatayo. Kwanza, kitu cha kwanza, bado muunganiko hakuna. Yaani Simba wale wachezaji bado hawajaunganika. Alafu pili ni kuhusu mfumo. Fadlu anatumia mfumo ule wa mwaka jana ule. Ule mfumo ule ulikuwa unafanya apate magoli kwa shida. Simba alikuwa anashinda kwa shida sana jana, mwaka jana. Kwa sababu pale anamwacha nani? Anamwacha yule nani Soa anakuwa mbele pale peke yake. Wakati miaka ya nyuma pale ile eneo la mbele kulikuwa na Boko, ulikuwa na Kagere, walikuwa wanafunga magoli mengi. Au unakuwa na Oku, unakuwa na Mugalu, walikuwa wanafunga magoli mengi. Sasa yeye anamuweka yule Soa peke yake. Kwa mfano ukicheza na Yanga vile ni vigumu sana kushinda, kwa sababu huwezi kufunga magoli namna ile kwa mfumo ule. Kwa hiyo Simba lazima uangalie kocha kaja na mfumo ule wa mwaka jana ambao magoli yalikuwa yanapatikana kwa shida mwaka jana, na ndivyo itakavyokuwa hata mwaka huu, labda kwa timu ndogo ndogo, lakini kwa timu kubwa zenye uwezo mkubwa huwezi kufunga magoli mengi pale. Aache kumchezesha nani huyu Awa, aache kumchezesha namba 10, awaweke wale wenyewe wawili 9 10 original wakae pale. Kama ni Soa na mwalimu weka pale, kama ni Mukwala na Soa waweke pale, watafunga magoli mengi. Lakini kwa mfumo huu ni ile ile kama mwaka jana. Mimi wanafuatilia sana mifumo, anatumia mfumo ule wa mwaka jana, ni vigumu sana kufunga magoli mengi pale. Mechi itakuwa ngumu, huwezi kusema nani atafungwa, lakini mechi ya Simba na Yanga itakuwa ngumu.
Kwa upande wangu nimeiona timu itakuwa nzuri. Kwa sio rahisi kusema ni timu mpaka sasa hivi timu ni nzuri au sio nzuri, kwa sababu ni mapema mno. Ni mapema mno. Tuangalie kama baada ya mechi mbili au tatu hivi jinsi watakavyokuwa wameungana kwa pamoja, ndio tutaona timu itakuwa ni ya upande gani. Lakini kwa sasa hivi sio rahisi kujua kwamba ni timu itakuwa nzuri au vipi. Uwezekano wa kupata matokeo kwa kumfunga Yanga ni mkubwa tu. Kama nilivyosema, tuangalie timu ikipata uzoefu kidogo, kwa sababu wachezaji ni wazuri, wale wachezaji wote ni wazuri. Kwa hiyo kama watakaa kwa pamoja na watakuwa wanacheza kwamba kwa ushindani, kutaka kuleta ushindani, uwezekano wa kumfunga Yanga ni mkubwa mno.
Naweza nikasema labda approach ya mwalimu ya kuwa anafikiria sana mechi ya wapinzani ili mpinzani asimsome mfumo wake, ila naamini tuna watu msimu huu wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Tuna watu ambao ni wachezaji wazuri, tuna Jonathan Sowah, tuna Neo Maema, tuna watu wazuri, tuna Suleimani Mwalimu. Naamini msimu huu tutafanya vizuri. Mechi ya jana siamini kama ndo kuifanya timu kuwa ni sio bora, timu bado ni nzuri. Naamini tutafanya vizuri zaidi msimu huu. Sioni Yanga kutufunga tena. Ni kwa kikosi ambacho tunacho mwaka huu tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu tuna mwalimu ana mbinu, anajua kazi yake nini, tuna wachezaji wanajielewa. Mimi naamini msimu huu tutafanya vizuri zaidi ya kuishia robo, tunaweza tukafika hata nusu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.